Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron anasema kwamba huu ni wakati sahihi wa kupambana na Donald Trump. Rais huyo wa Ufaransa ambaye amekutana na Donald Trump wiki hii amesema kwamba alizungumza mambo mengi na Bwana Trump, lakini anaonekana kupinga kile ambacho watu wa Ulaya wanakihitaji kutoka kwake. Miongoni mwa mambo ambayo Bwana Macron aliyazungumza na Donald Trump ni juu ya kushirikishwa kwa mataifa ya Ulaya katika utatuzi wa vita huko nchini Ukraine, pamoja na kupunguza kodi ya asilimia 25 aliyoianzisha kwa mataifa ya Ulaya. Katika mkutano huo, rais huyo wa Ufaransa Bwana Macron aliwahimiza wenzake wa Ulaya ambao nchi zao zimeachwa nje kwenye mazungumzo ya hivi karibuni kuhusu Ukraine kati ya wawakilishi wa Marekani na Urusi, kwa kuambia kwamba wanatakiwa kusisitiza juu ya bara la Ulaya kushirikishwa kwa karibu katika mazungumzo yanayohusu vita vya Ukraine. Amesema kwamba huu ni wakati wa mapambano dhidi ya Marekani. Anasema kwamba ikiwa mataifa ya Ulaya yatakuwa kimya, ni wazi rais huyo wa Marekani ataendelea kuwaburuza na kufanya kile anachokitaka yeye. Anasema kwamba wakati vita nchini Ukraine vinaanza, ni Marekani na nchi za Ulaya zilikutana na kuzungumza namna gani ya kuisaidia Ukraine, lakini wakati huu ni Marekani hiyo hiyo ambayo inaona kwamba yenyewe ina uwezo kuliko nchi za Umoja wa Ulaya. Bwana Macron anasema sisi tuko wengi, tuna uwezo wa kupambana na Trump. Hawezi kutushinda, lazima tukae naye chini na tumweleze ukweli juu ya mambo. Kwa upande wake, rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa aliyeandaa mkutano huo amesema kuwa manufaa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano maalum wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya utafanyika wiki ijayo, na mkutano huo utajadili jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya sera za Marekani kuhusu mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na vita vya Ukraine pamoja na masuala ya uchumi. Rais wa Ufaransa Bwana Macron amesema kwenye mazungumzo yake na rais wa Marekani Bwana Trump siku ya Jumatatu, alizungumzia juu ya kuunga mkono dhana ya kupelekwa kwa wanajeshi wa Ulaya nchini Ukraine kwa ajili ya kulinda amani. Hata hivyo, wakati wa mazungumzo yake na Bwana Trump kumekuwa na mabishano, huku Trump akikataa kile ambacho Bwana Macron anakieleza. Kadhalika, waziri mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer anatarajia kufanya mazungumzo siku ya leo na rais huyo wa Marekani Bwana Trump, na amesema nchi yake iko tayari kuwapeleka wanajeshi nchini Ukraine kama sehemu ya ujumbe wa kulinda amani baada ya vita, lakini inadaiwa kwamba ataenda kumshawishi Bwana Trump juu ya kile watu wa Ulaya wanachotaka. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema nchi yake haiwezi kukubali pendekezo lolote linalohusu kupelekwa nchini Ukraine wanajeshi wa Ulaya, na amesema hayo ni moja kati ya mambo walioyajadili katika mkutano uliofanyika huko Riyadh nchini Saudi Arabia kati yake na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Bwana Marco Rubio. Marais Bwana Macron na Trump walionyesha tofauti kubwa katika mazungumzo yao siku ya Jumatatu kuhusiana na suala la Ukraine, hali inayofichua kuwepo mgawanyiko kati ya Marekani na bara la Ulaya baada ya rais wa Marekani kutangaza kwamba anayo nia ya haraka ya kuzuia mzozo unaoendelea. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amesema viongozi wa Ulaya wanapaswa kupinga kujisalimisha kwa Urusi kuhusiana na suala la Ukraine baada ya rais wa Marekani Trump kuonekana anashirikiana na Urusi na kwamba amewatenga watu wa Ulaya pamoja na Ukraine. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema atazuru mjini Washington kukutana na Rais Donald Trump siku ya Ijumaa. Amesema ziara hiyo ni kwa ajili ya kufikia makubaliano ya madini na Marekani na pia kujadili kuhusu msaada wa siku zijazo kwa Ukraine. Trump ameitaka Ukraine kutoa ruhusa kwa Marekani kuyatia mikononi madini ya kiadimu ili kufidia mabilioni ya dola ya msaada iliyopokea wakati wa vita dhidi ya utawala wa rais aliondoka Bwana Joe Biden. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.